Mingi pia. Nimefika hapa, nimefika kule kwingine. Hata juzi tulikuwa hapa kumzika rafiki yangu Pawaso Musirimba. Huyu Wanjala kule bunge anatetea maslahi yenu sawa sawa. Leo ameniambia nikuje hapa tusaidie nyinyi vijana wa boda, kwa sababu nyinyi ndio mmeleta mabadiliko makubwa kwa mambo ya rural transport. Nyinyi mnafika pale magari haifiki. Nyinyi ndio ambulance ya rural areas. Mnasaidia kina mama, mnasaidia wafanyabiashara, mnasaidia kila mtu. Kwa hivyo tukiitwa tusaidiane, lazima tutakuja. Jana tulisaidia boda kule Bungoma, tukaenda kusaidia boda kule Vihiga. Leo nimekuja hapa. Na tukiwa hapa leo, vile mmeambiwa, message ni mbili au tatu peke yake. Ya kwanza, nyinyi vijana wetu na watu wetu hapa Busia, tunawaomba kila mmoja wetu mwenye hajapata kipande yake. Sasa kupeana kipande haina masharti, haina malipo. Kila mtu aende achukue kipande. Na nyinyi wana boda ndio mtatusaidia zaidi. Mtu akipanda boda yako unamuuliza, mama, una kipande? Kama hana, umshauri aende achukue. Kama ni baba, baba wewe una kipande? Kama hana, umshauri aende achukue. Jambo la pili, ukishapata hiyo kipande lazima ujiandikishe kupiga kura, kwa sababu hapa Busia tunatakana kuwa na kura zaidi ya 700,000, bado ziko chini. Na tunawaomba, tumeshirikiana na ndugu yetu gavana wenu na wabunge huyu Wanjala, tumewaambia from now mpaka mwisho wa mwaka, kila tukiwa mahali kama hapa kwa matanga, sokoni, popote pale, lazima tuwahimize ndugu zetu. Wale jamii zingine wanatushinda kwa sababu wanajiandikisha na ndio wanaanza kujigamba. Tumepanga hapa Western lazima tuwe na kura zaidi ya milioni 4 mwaka ujao zenye zitaleta mabadiliko, na kila mmoja wetu lazima ajipange. Bandu befwe ne khwenya bwami lazima khuipange, lazima khuipange. Ne mukhepanga taka ne bakhupange, na hatutaki kupangwa. Sisi pia tuwe kwa meza ya kuwaonyesha watu mtakaa hapa au pale. Ndiyo nyinyi vijana mko muhimu zaidi kwa kufanya hii kazi. Jambo la tatu, maendeleo yenye inafanywa hapa katika budget imepita. Wanjala alisukumana na bunge kule, hii mpunga yetu tuliongeza pesa, tumeweka pesa zaidi ya bilioni 2-3 ya kugawia Mwea, kugawia Ahero na kuja Bunyala hapa, ili muweze kuzalisha mchele ya kulisha Wakenya. Na mimi pia nimeambia waziri wa ukulima, you can only import what is our deficit, baada ya kununua mazalisho ya wakulima. Ile mchele ya Mwea, mchele ya Ahero, mchele ya hapa Bunyala, ikishanunuliwa yote, ndiyo tuseme ni kiasi gani tunatakikana kuongezea Wakenya ili wasikose chakula. Na hivyo ndivyo itakuwa. Jambo la nne, mambo ya maendeleo ya mabarabara hapa Wanjala amewaambia mara kwa mara, na mimi niko mstari wa mbele kumsaidia kusukuma kuhakikisha ile lami inawekwa haraka iwezekanavyo, ili nyinyi wanaboda mkiendesha pikipiki pia muendeshe kwa barabara mzuri. Sawa sawa. Mumeona hapa Busia tunajenga ile section kubwa ya EPZ kule Matayos, na ni ya Busia na Kenya mzima. Ikimalizika itaandika vijana 50,000 kazi. Na watu ya Busia muwe kipaumbele kwanza kwa kuenda kwa mapolytechnics kupata skills, mkijitayarisha kufanya hiyo kazi. Jambo la sita, ndugu zetu wa Busia, nyinyi Na sisi zote jamii za Western lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tuwe kitu kimoja. Mumeona ile inafanyika kwingine, na kwa hii miaka 3-4 Rais Ruto amekuwa president wetu. Mumeambiwa wale walimu ameandika, mumeambia ile masoko inajengwa, mumeambia zile barabara zinatengenezwa, mumeambiwa mambo hii yote. Hata kututembelea peke yake amekuwa Western kwa miaka 3-4 mara mingi kuliko Rais Kibaki na Rais Uhuru kwa miaka 20. Hapa Budalangi mliona Rais Kibaki mara ngapi? Mliona Rais Uhuru mara ngapi? Na Rais Ruto hakuji kutembea kukunywa pombe, yeye anakuja kwa mambo ya kazi na maendeleo. Mwisho tulikuwa hapa, tulikuwa katika Bunyala Irrigation Scheme. Akatembelea akaona rekebisha hapa, rekebisha pale, ili tuweze kuzalisha mali. Kwa hivyo leo mipango mingi, nataka kukimbia kule Kakamega, niende kule Lugari, nimekuja pia kuwachangia. Na tukiwachangia vijana, tunawaomba 2027 mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8, kila mmoja wetu ajitokeze aende aangushie Rais Ruto kura ili tuweze kuendelea na kujenga nchi yetu. Wangapi watampigia Rais Ruto kura? Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnajua 2013 mimi nilikuwa na Raila Odinga tukiwa CORD, na tulikuja tukipiga, hata tulipiga mkutano hapa hapa. 2017 tukakuwa na NASA tukiwa na Raila Odinga, tukasimama hapa mkapiga kura. 2022 nikajiunga na William Ruto tukashinda kura. Mheshimiwa Raila akasema yeye hataki furugu katika nchi yetu, anataka Wakenya waungane. Na aliniambia mimi kama Raila Odinga siwezi kuona Mkenya akipiga mwingine kwa sababu ya mimi na kura. Tukaingia pamoja, tukaketi, tukazungumza, tukakuwa na broad based. Ndio hao Wanjala wakapunguza makale. Wanjala walikuwa wamebeba mapanga makali makali tu. Oburu Oginga, we support timu yetu ya ODM, we support timu yetu ya Kenya Kwanza, tuwe kitu kimoja, tujenge nchi yetu. Kwa sababu tukitaka kwenda Singapore lazima tuungane, tuwe na sustained consistent development. Kila mwaka tuna mipangilio, kila mwaka tuna mipangilio. Ndio mmeambiwa kwa miaka 4 tumeandika walimu 124,000. Serikali zote zilizopita walikuwa wanaandika walimu 5,000 kwa mwaka peke yake, na wale walikuwa wana replace wale wamekufa, wale wamestaafu, wale wamerukia watoto na wamefutwa kazi, hao ndio walikuwa wakibadilisha. Si mnajua hiyo inafanyika? Mpaka mimi huwa naambia mwalimu, kama wewe unapenda mtoto wa shule kwa sababu ako kwa uniform, nunulia bibi yako uniform avae. Wakati unatamani mtu wa uniform, uko na wako peke yako nyumbani, ili watoto wetu wasichana wasome. Mwisho, nimeleta mchango kusaidia nyinyi vijana. Na nyinyi vijana lazima mchanuke. Msitumiwe na wanasiasa kupigana au kupiga watu. Mumeona kule, nimekuwa Kisumu juzi kwa matanga, niliumia sana. Kutoka ilikuwa shida. Vijana wamekunywa pombe, wamepanda kwa gari yangu karibu vijana 30, wengine wako kwa bonnet, wengine wako. Vijana tunawaomba, heshima si utumwa. Lazima ujiheshimu, uheshimu wengine ndio uheshimiwe, na hiyo ndiyo maisha. Kwa hivyo leo nimewaletea mchango. Kwanza mchango ya Rais William Samoei Ruto, kwa sababu alisema nyinyi ni jeshi lake la kisiasa, nyinyi ndio mtaangusha ratili yake ya kisiasa. Kwa hivyo amesema Wanjala akiwa na mpango ya boda hapa, yeye hawezi kuachwa nyuma, na ametuma niwaletee shilingi milioni 1.
Na Papa wa Roma anaongeza kwa hiyo shilingi 500,000. Na kwa sababu Wanjala ameniambia kuna wakina mama hapa.